The Playlist.
Yeah. You ready now, huh? Huh? Boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. I got Ruby anabonyeza ngoma tano anazokubali na mastori kibao. E bana Ruby, tulipata ile ngoma ya Chemical Forever, aliirudia ngoma yako, alafu akatumia ile beat pamoja na zile vocal.
Niambie.
Mara nyingi kufanya vile inakuwa ni heshima kwa msanii kurudia ngoma ya msanii mwenzake.
Yeah.
Ulijisikiaje msanii kama Chemical kurudia ngoma yako?
Niliheshimu pia kitendo cha kufanya vile kwa sababu ameniheshimu pia na nimemuelewa pia kwa sababu nimegundua, nimeelewa kwamba ana appreciate kazi yangu, which is good, na mimi mwenyewe kiukweli na appreciate kazi yake. Sema mimi sijui kuchana, niweze na huenda na mimi ningefanya.
Oh yeah.
Unaona? Kwa hiyo mimi nili appreciate sana na amefanya kitu kizuri zaidi, amenifurahisha kwamba hajaharibu. Yes.
Na wakati anaifanya alikugusa like kama kutoa idhini hivi au ulikuja kuishtukia imetoka tu?
Ilikuwa surprise bana.
Ilikuwa surprise.
Ilikuwa surprise, yes.
Yeah.
Ilikuwa surprise.
Na ulipenda vile ilivyokuwa?
Nilipenda.
Oh yeah.
Yeah.
Alright, kumekuwa na wasanii wengi wa kike Bongo sasa hivi na wengi mmekuwa mkifanya vizuri. Na hapa nyuma tuliona kulikuwa na zile rumors kwamba vile wasanii wa kike kama wapeani support. Umefanya kazi pia na wasanii wengine. Nadhani kuna kazi ulifanya na Nandy, right?
Nilifanya na Butterflies.
Yeah, na Butterflies, yes. Ule ushirikiano wa wasanii kufanya pamoja, wasanii wa kike, we kwa sasa hivi jinsi unavyoona upo?
Haupo. Ushirikiano haupo kwa kweli. Haupo kabisa. Mi napendaga kuongea bana ukweli. Hatusapotiani. Ushirikiano haupo.
Unafikiri ni nini?
Sijui ni nini. Mi sielewi. Kwa kweli sina jibu. Siwezi sielewi kwa sababu kama ni kufunikana bado siwezi nikasema kama ni sababu nzuri.
Kufunikana?
Kwa sababu kwa nini uanze kufunikwa? Kwa nini usifanye kile ambacho unacho wewe? Hamna kufunikwa. Tunafanya wote kitu kizuri, kifunike mziki mzuri, sio kufunikwa. Kwa hiyo mtu anaweza hivyo bado sijaona kama ni sababu. Kwa hiyo siwezi nikamwongelea mtu atakuwa na sababu gani, siwezi hata kuhisi. Maana sijawahi kupata jibu.
Yeah, ukiwa kama msanii miongoni mwa hao inakubodha hiyo kuona like kama mbona hatushirikiani hivi, kama tupigi makolabo ili twende wote kwa pamoja? Manake kuna watu wengi walikuwa na mtazamo kwamba ili pia mziki uweze kukua inabidi wasanii waweze kushirikiana pamoja, wa move pamoja
Ni kweli mimi hainiumi wala hainiumi, ila inanishangaza sana kuona kwamba wanawake kwa wanawake hatusapotiani. Kwamba watu wote wenye, yani tuna jinsia moja hatusapotiani. Mbona wanaume kwa wanaume wanafanya mziki, wanafanya vitu? Kwa nini sisi wanawake hatufanyi collabs? Na ni kitu ambacho kweli kwenye industry hatufanyi sana collaborations kwa wanawake, wanawake kwa wanawake. Ni kitu ambacho sio kizuri na hakinisumbui, ila kinanishangaza kwamba kwa nini end of the day, kwa nini? Kwa sababu huenda tungekuwa tunashirikiana, kungekuwa kuna hata wasanii wengi wa kike kwenye game industry.
kwenye game ya.
Yes.
Yani idadi ingeongezeka.
Ingeongezeka, lakini hatushirikiani kwa wasanii kwa kike kwa kike, sijui ni nini kwa kweli, mimi sielewi.
Oh.
Yes.
Da, hilo jipu lingine hilo kwenye Bongo Flava kwa upande wa wasanii wa kike. Anyways, ulidondoka pale Kenya kwenye Coke Studio Africa na ni moja kati ya platform kubwa ya muziki. Ulikutana na wasanii wengi, kuna mipango yoyote labda?
Mipango ipo mingi, sema siwezi kuiongelea kwa sasa hivi kwa sababu iko bado chini ya carpet, kwa inapikwa bado.
Oh yeah?
Unajua? Yes, lakini mipango ipo. Thank God nimepata platform kubwa kama ile, ni kitu kizuri, ni kwa support ya mashabiki zangu, bado wameendelea kunishikilia mpaka nimeonekana huko, wameamua kunichukua, kuni appreciate kile ambacho nafanya. I really appreciate. Ni yote ni kwa sababu ya nguvu kubwa ya mashabiki ambao wamenipush mpaka mimi kuonekana kule na kuchaguliwa kule na jamaa kunichukua.
Na jamaa kukuchukua
Ya unajua ni mashabiki tu, kwa sababu mashabiki wasipotaka ni kusikiliza vitu vyako vikaenda, wasipovipush kwa hali yote hauonekani sana, na nitakuona mwisho wa siku ni mashabiki tu na sio kitu kingine chochote.
hauonekani. Yeah, ile experience ambayo ulivyofika kule Kenya na kufika pale kwenye Coke Studio, experience ilikuwaje? Vitu gani ambavyo like umekutana navyo, umejiona, umejifunza na nini? The whole experience.
Experience niliyoipata, nimejifunza vitu vingi, vingine huenda nilikuwa navyo, vingine ninavyo lakini nimeenda kuviongezea. Kuna kuheshimiana ni kitu kizuri ambacho kipo tu Kwa mtu, lakini unapoenda sehemu tofauti tofauti unazidi kugain kitu, unajua unaboresha kitu. Kuna kupendana, watu kule wanapendana, wanashirikiana.
Umeona ya mambo tunaongea, eh?
Yani wanashirikiana kweli, yani mpaka da.
Shirikiano nini? Vitu vinakuwa virahisi.
Yani acha tu, sijui ndo kuvimbiana usanii hata sielewi, lakini usiangalie kuvimbiana, angalia kazi ifike mbali, mziki ufike mbali, unaona?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kule nimejifunza vitu vingi sana. Tunaheshimiana, nimejifunza heshima, kuwa humble ni kitu kizuri sana katika maisha ya binadamu yote, isipokuwa tu usikubali kuwa humble kupitiliza, kwa sababu unatakiwa uwe humble na maarifa.
Usijinyenyekeze sana.
So kujinyenyekeza sana, unatakiwa uwe humble na maarifa pia, kwamba unamnyenyekea nani? Mnyenyekee kila mtu, yes, lakini angalia wakati unaonyenyekea ni wakati gani, unajua isipitilize, kwa sababu ikipitiliza wengine ndio wanatake advantage ya kunyanyasa wengine nini, unajua.
Isipitilize. Yeah.
Lakini ni kitu kizuri sana kuwa humble kwa sababu
Kwa hiyo kuwa humble na kujitambua.
na kujitambua pia. Yes. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi about live performance kule. Kawaida tu wanafanya mziki wa live kule Coke Studio.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwenye upande wa mziki wa live mimi ni experience ambayo ninayo tayari tangu mdogo nimekuwa nayo.
Yeah. Umeenda kuifanya kule.
Nimeenda tu kukionyesha tu na kukiwakilisha kutoka Tanzania kwamba kuna mtu fulani anaitwa Ruby ambao wamemuona wakamshirikisha na Yemi Alade na msanii wao mkubwa tu wa Kenya anaitwa Nyashinski. So tukafanya kitu kizuri. So watu wanauliza sana kwamba Ruby, tunaona lini kipindi cha amini show yako. Watu watulie tu kwa sababu time ikifika imefanyika production kule.
Imefanyika production kule.
Kwa hiyo ni lazima tu wataona kama ambavyo hizo zingine zinaonekana.
So itafika wakati wa kuonekana. Yeah.
Yeah.
Ruby, najua umekutana na wasanii wengi ukiachana na Yemi Alade na Nyashinski. Ni msanii gani ambaye like uli click naye faster?
Yemi.
Yemi.
Yes.
Oh yeah.
Yemi afu Nyashinski.
Alikuwa yuko charming sana, eh? Alikuwa yuko poa sana.
Yeah, ana love sana Yemi Alade, ana love. I really like her. Yani sijui nikwambieje. She's so charming. Yes, sijui ni alinipenda tu from tangu day one, sielewi.
So collab linakuja baadaye.
Ah, sasa ndo nikakwambia hivyo vitu vinapikwa. Sasa nikakwambia napika chakula gani? Ukijua napika ugali utakuja nyumbani kula, uenda upendi ugali.
All right, boys and girls, ladies and gentlemen, I got Ruby kwenye show la Kibabe The Playlist right about now. Unaenda unabonyeza mdundo gani wa kwanza kwenye show la Kibabe The Playlist na kwa nini, then my story iendelee.
Ah, okay, naanza na namba 5.
Oh yeah.
Naipenda nyimbo ya Salome ya Diamond and Rayvanny. Naipenda kwa sababu hii nyimbo imechanganya vitu vingi sana vya kiasili yetu. Ina vingoma ngoma vingi sana vya Kiafrika, imeonyesha, imeongelea, yani imetambulisha muziki wa Kiafrika vizuri. Not only that, kuanzia audio mpaka video, afu pia wameweka sehemu ambazo ni za legend wetu dada Salome pale. Unajua ni mwanamuziki ambaye amefanya vizuri kwa kipindi kile na bado muziki wake mpaka leo hii Diamond kurudia ameboresha, that means upo unapendwa na watu wengi. So Salome is my favorite song ambayo ni number 5 kwenye the playlist ya leo.
Tambwe.
Yes. Back again kwenye show la Kibabe The Playlist, you already know. Ruby kishaibonyeza ngoma ya Diamond Platnumz, Salome pamoja na Rayvon Raymond, yes. Imetengenezwa pale Rayvanny Raymond, imetengenezwa WCB na Liza. Yeah, you already know. Najua umeenjoy. SMS zako zinaendelea kudrop kibao. Baadaye nitasema nazo right about now. Umeshasikia ngoma ya kwanza, of course ni ya tano kwenye playlist ya Ruby. Bado ngoma nne. Ni ngoma gani na kwa nini? Ruby atakuwa anabonyeza moja baada ya moja. Najua wengi wanataka kuzifahamu mpaka ile nafasi ya kwanza, so tuendelee kusomana, right? Ruby, umeibonyeza ngoma ya Mondi Salome, nikakumbuka kitu. Mwaka jana, si mwaka huu, no mwaka huu nadhani. Nilikuwa naona picha picha nyingi sana huko WCB. Nilikuwa naona picha picha nyingi sana huko WCB, mlienda Mwanza, unaona mpo karibu sana na Tale hivi nini.
Oh, me. Oh, me. Da.
Nikajiuliza swali faster faster, vipi? Kuna mipango ya kuingia WCB au ni aje ni aje? Au ilikuwa ni kazi zinafanyika?
Ni kazi tu.
Yeah.
Ni kazi tu zingine kama alafu mi WCB kwani pale si ni sehemu tu ambayo sidhani kama hawana roho mbaya kwamba unaenda kiroho safi tu. Yaani kama unajua kilichokupeleka pale basi. Kwani mimi kuonekana WCB ndo niko WCB au nini?
Ndo maana ni swali nikajiuliza sasa kukuona kwangu pale.
Nothing. Ni msanii mwenzangu Diamond, nikiwa naye pia najifunza vitu vingi. Doesn't mean nikiwa naye niko WCB, nimejiunga na WCB, no. Najifunza vitu kutoka kwake. Babu Tale ni mtu mzima sana kwangu, ni kama baba yangu, anko wangu. Yaani namuheshimu tu the way anavoni.
So WCB ni kama nyumbani yani. Pako wazi unaingia nini zile?
Kuingia sawa unaingia, lakini huwezi tu kuingia kiolela holela kwa sababu kumbuka ile ni ofisi. Lakini as long as unajua nini kinakupeleka pale, Hawana roho mbaya hiyo.
Oh yeah. So ya zilikuwa ni kazi au zilikuwa kuna plan za Ruby kuja kusign baadaye?
Yeah. Ni kazi tu. Kumbuka pale kuna studio, kuna producer Liza pale. What if nataka kufanya naye kazi?
Oh yeah.
Unajua? Yes.
So mipango ilikuwa imekaa hivyo kumbe.
Yeah.
Ah, kitu kizuri iko. Boys and girls, ladies and gentlemen, utasikia ngoma nne ambazo Ruby anazikubali kwenye show la Kibabe The Playlist mpaka 8 kamili mchana. So you already know, eh? E bana, kumekuwa na comments nyingi pamoja na SMS nyingi. I think ni kwa sababu wengi wanataka kusikia mambo mengi kutoka kwa Ruby. So nitakuwa napiga naye. So usiwaze mwanangu mpaka 8 kamili mchana. Yeah. Ruby imekuwa ni brand kubwa sana. Ni brand ambayo, yeah, I'm telling you, unajua kuingia kwenye platform kama ya Coke Studio ni kitu kikubwa. Nanielewa.
Yeah.
Last time wakati tunafanya The Playlist hapa, tulikuwa tunaizungumzia Coke Studio wakati ule yuko Vanessa na ukaniambia una hope Vanessa atafanya vizuri. Najua watu wakienda hiyo kwa sababu show zetu ziko YouTube wataiona.
Yeah.
So by then ulikuwa haupo. This time tunaongea upo katika Coke Studio. So hiyo ni brand inakuwa. Unaiona wapi brand ya Ruby baada ya miaka 5?
Mbali sana kwa kweli. Brand ya Ruby baada ya miaka 5 siwezi hata kuielezea sana itakuwaje, isipokuwa tunamwachia Mungu, lakini because tunaishi kwa plans basi itakuwa mbali. Yes.
Oh yeah.
Yeah.
All right. Isingekuwa mziki, Ruby angekuwa anafanya nini?
Isingekuwa muziki Ruby angekuwa anafanya nini?
Yaani talent zako zingine ni zipi kama isingekuwa mziki?
Ningekuwa mfanya biashara.
Oh yeah.
Yes. Nje ya muziki, biashara ya nje ya muziki. Ningekuwa mfanya biashara.
Ambayo sio sasa mambo ya kwanza kusaini wasanii sio nini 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 kama tunavyozoea.
Hapana. Hapana, hapana.
Kumekuwa na labels, wasanii wengi wanafungua labels sasa hivi. Kwako wewe unafikiri ni plan zako baadaye na wewe kuja kuwa na lebo yako au ni aje ni aje?
Hapana, mimi sina plan ya kuja kuwa na lebo. Ila nina plan ya kuja kuwa na chuo cha muziki.
Chuo cha muziki cha kuja kufundisha mambo ya sauti, uimbaji na vitu vya namna hiyo au ni aje?
Yes. Vitu vyote vinavyohusiana na muziki, iwe how to brand, yani jinsi gani ya kumbrand msanii, jinsi gani ya kufanya muziki mzuri, muziki mzuri uko vipi, ki professional, nahitaji kufungua chuo cha muziki. Hiyo ni future yangu na ni plan yangu kubwa ambayo mimi namuomba Mungu mpaka kesho ije kukamilika.
Oh yeah. Yeah, kitu kizuri.
Yeah.
Kwenye akaunti yako ya, by the way, all the best, au sio?
Thank you.
Kwenye akaunti yako ya Instagram umeandika pale booking contact zako ni wewe mwenyewe. Umeweka akaunti yako ya Gmail pale nimeona. Hizi kazi unafanya wewe mwenyewe au kunyuma kuna watu ambao unafanya nao?
Nafanya mimi mwenyewe.
Ndio maana nimeona pale, unajua kuna sasa nikawa najiuliza Ruby ameweka contact zake mwenyewe. Ina maana mtu akitaka kufanya kazi na Ruby inabidi akuguse mwenyewe.
Yes, kuna email yangu pale.
Hujafikiria kuwa na management?
Kwa sasa hivi mimi sina management kama ambavyo watu nilishaiongea, sina management. Na mimi naamini kwamba nitafika. So far hapa nilipo ni Mungu tu without even management. Lakini as long as Mungu ndo meneja wangu mkubwa ambaye kwa dunia hii anakupa tu mtu wa pembeni kukusaidia kufika sehemu fulani. Kwa hiyo huyo wa pembeni kama hajapatikana, that means ataendelea kunipa mimi, unaona, madini ya jinsi gani nifanye, jinsi gani nisifanye hiki, nifanye hiki. Kwa hiyo pale kwenye Instagram account yangu ya Ruby Africa, mtu kuna sehemu ya booking nimeweka email, mtu akitaka kufanya kazi na mimi kuna email yangu pale. Yes.
Siku tatu nyuma zilizopita kwenye akaunti yako ya Instagram uliposti picha fulani hivi imeandikwa maneno machache tu, imeandikwa maneno matatu. I am strong. Unafikiri kwa nini wewe ni strong? Strong women, yeah?
Oh yes, I believe I'm a strong girl. Yes.
Ni challenge, yani vitu gani ambavyo ushawahi kupitia mpaka ukasema mimi ni strong?
Omi, tukianza kuongea hapa tutaanza kutoa na machozi, tutaacha kufanya kipindi.
Ah, siwezi
Tutaacha kufanya kipindi bro. Kweli tena mimi nakwambia.
Kwa nini?
Oho,
Tena unajua nimeiona, unajua ina siku 3 tu yani imepostiwa pale.
challenges ni nyingi sana katika dunia. Hamna mtu ambaye hapitii challenges. Hata matajiri wenye hela zao huko, lakini wana challenges ambazo hawana hata amani na mali zao. Unahisi yani anytime navamiwa kwenye mjumba. Unaona? Kwa hiyo challenges zipo nyingi sana. Mimi nimepitia challenge nyingi sana sana. Ila time ya kuziongelea hizi challenge ikifika nitaziongelea.
Kwa nini not now?
Not now because time yake haijafika kuviongea. In a right time. Kila kitu kina right time.
Kwa nini uliposti sasa ile I am strong?
I am strong is enough kusema I am strong because anyone can be strong if akiamua kuwa strong. Haijalishi awe na background ya aina gani, awe na story ya aina gani nyuma yake, lakini as long as you believe in yourself that you're strong enough, then you can declare it. Yes.
So unataka kuniambia kwamba Unajua kupost kitu, mimi naamini kwamba mtu kuna kitu ambacho kinatokea kinamsababisha mpaka anapost. Kupost ile mimi ilikuwa inaniambia kwamba Ruby kuna kitu nyuma ya pazia mpaka kuposti vile. Unaweza usiviongee vyote kama unasema time bado, at least viwili vitatu.
Hapana, time bado. Time bado, msiwe na haraka. Ni bora nikwambie katika right time ambayo utakuwa haupo on air, kwa sababu nikiongea hapa hutaendelea na kipindi, afu bosi
Ah.
Time will tell, bra.
Unataka kumaliza show kabla haijaisha?
Unaona sasa?
Hapana, hapana, hapana.
Inakuwa tabu. Mimi nitaongea tu muda mzuri ukifika kuongea.
Alright, right about now neno unabonyeza mdundo gani tena mwingine kwenye show la Kibabe The Playlist?
Number 4 ni nyimbo ya Juma Jux inaitwa Wivu.
Wivu.
Yes.
Unakuwaga na wivu pia?
Upogi bwana, sio mimi peke yangu bana. Mimi nini mwenyewe una wivu hapo. Ah.
Mimi na wivu?
Wewe mwenyewe una wivu wako hapo. Unataka kuniambia wewe unaga wivu?
Labda wivu wa maendeleo, wivu wa maendeleo.
Of course, kwani kuna wivu wa kijinga jamani?
So
Mwenye wivu wa kijinga sasa huo ni ujinga.
Sasa ndo na define mimi kwangu.
Asa mimi nina wivu, yes. Mimi sitaki kusema uongo. Mimi nina wivu, tena wivu wangu mimi ni mkubwa, lakini wivu ambao sio wa kijinga jinga.
Ambao ni upi?
Wivu unaweza ukaja sehemu yoyote katika hali yoyote ile, katika kitu ambacho unakipenda afu unaona kinaenda tofauti, lazima utakuwa na wivu. And then kama unataka kiende sawa, utakuwa na wivu wa kuwa na malengo ya kukisababisha kile kitu kiende sawa, kuliko kuwa una wivu unajichoma mbisu mbu, afu then what? Au una wivu umepasua iPhone 6 au iPhone 7, then what? Hauna hata shilingi 10 ya kununua simu nyingine. Unaona? Kwa Wivu ni nyimbo ambayo naipenda sana kutoka kwa Jux. Anafanya muziki mzuri. I love R&B. Mimi nilikuwa nafanya R&B ya gospel, nilipokuwa kwenye gospel. So ni muziki ambao nimekulia nao na nauelewa sana, maneno yake ni mazuri. Yeah. Okay, Juma Jux, Wivu.
Hey, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni the baddest boy Omari Tambwe, Tarara Cabbage, Dar es Salaam, hold it down. You already know. Ruby kishabonyeza ngoma mbili, bado ngoma tatu anaendelea kuzibonyeza kwenye show la Kibabe The Playlist na mastori kibao. Ruby, jana wakati mida jioni jioni fulani hivi kwenye akaunti yako ya Instagram uliposti, uliandika kitu fulani hivi kirefu, lakini najaribu kukisummarize. Ukasema kwamba mwanaume anakuja anasema kwamba angekuwa na pesa angempata mtoto fulani hivi mzuri. At the same time ukatoa pia ushauri kwa wanadada kwamba wasiangalie sana pesa, waangalie mtu ambaye ana mapenzi ya kweli. Kwako wewe, kitu gani ambacho unapenda kwa Mnyamwezi? Ni mapenzi ya kweli au ni pesa? Au ile posti pia mpaka kuiposti vile? Kuna mwana ambaye pia naye alikuwa anakusumbua sana, anasema ningekuwa na pesa kama Ruby angekuwa wangu.
Mimi kusema kweli inanikeraga sana kuona kwenye Instagram, kwenye social media mtu anakuja anakuambia, da, mimi ningekuwa na hela ningekupata wewe. Kwani umeambiwa mimi ni bili ya maji kwamba unilipie ndio nipate? I'm not a bill. Mimi ni mwanamke ambaye kama Mungu alipanga wewe unipate utanipata tu. Kama hakupanga then uhitaji hela. Kwa sababu mimi sijasema najiuza eti unipate nipate hizo hela zako. Na kama nataka hela basi nitafanya kazi nipate hela. Lakini sio eti kuwa na mtu kumdanganya mtu I love you too baby ili mradi tu nipate zile hela zake. Kumbuka Mungu anatuona jamani. Mungu anatuona. Kwa hiyo mimi nilichopenda kwa shauri wa dada ni kwamba wasitengeneze haya mazingira kwamba eti bila hela sijui nini nini. Mwanaume ni vile mwanaume kumchomoa hela yake ni vile unavyompenda, unavyomjali, kwa sababu anaona ananijali, ananipenda. Kwa nini asikuhudumie? Kwa nini asikuhudumie? Na ni kitu chake. Kama na yeye anakipenda, anahitaji kipendeze au kishibe, kinawiri, lazima atakihudumia.
Kwa hiyo ni majukumu.
Ni majukumu tu ambayo yapoje, hayahitaji hata useme hata, kwa sababu hata usipokuwa na hela bado utakuja utaingia tu kwenye ndoa, itakukost utafute hela kwa ajili ya familia.
Wasichana wengi wanaona kwamba Mnyamwezi mpaka awe na mkwanja.
Asa sio hivyo, hao wasichana mimi nilitoa ushauri kwa vile unavyojiweka ndivyo utakavyochukuliwa.
Ulitoa ushauri pia kwa wasichana pale.
Unaona? Kwa sababu leo hii utasema uangalie hela. Utaangalia wangapi wenye hela, utakuwa na wangapi wenye hela, utachezewa na wangapi wenye hela. Unaona? Mwisho siku ni haramu kwanza pia vile vile. Hazijaja kwa mapenzi yote na Mungu anatuona. Mwisho siku unakaa kila siku unaomba Mungu nipe mume, Mungu nipe mume. Mungu mume hakupi kwa sababu wewe mwenyewe unachezea wanaume, huwapendi, unapenda hela zao.
Oh yeah? All right, boys and girls, ladies and gentlemen, you already know. Ruby, nilikuwa na Barnaba kwenye show la Kibabe The Playlist. Kuna maswali fulani hivi nikamuuliza. Sikia hii hapa kwanza, alafu tuendelee. Ulishawahi kumwandikia ngoma msanii alafu akaikataa?
Nishawahi kuandika mtu nikampa wimbo akakataa, afa akausikia kwa mwenzie umeimbwa ufuka hit song.
Africa wa hit song.
Yes.
Alafu ni nani sasa wewe msanii sasa?
Siwezi kumtaja.
Ah.
Wimbo wenyewe ni na yule ya Ruby. Huyo kukataa, lakini nafikiri alisema bana nafikiri huu muziki si wangu.
Oh yeah.
Akasema huu sio muziki, kama imekaa kigospel gospel.
Yeah, it doesn't suit him or her.
Alikataa hivyo.
Or actually her.
Yeah. Na hata Ruby nilivyompa naye alikataa wimbo.
Oh yeah? At first aliukataa.
Imagine alikataa.
Yeah, so
Bana baba imetisha sana. Eti alikataa.
kwa nini ulikataa na yule mwanzo alivyoichora Barnaba?
Unajua Barnaba mwanzo alivyoniletea ilikuja kama nyimbo ya kuabudu, which is not bad, ila kwa mziki wa huku sikutaka kuanza kutoka na mziki wa staili hiyo ya slow, sikutaka. Kwa sababu sio kama siwezi kuimba nyimbo za taratibu, naweza, lakini sijataka kutoka na mziki wa hivyo. Kwa hiyo nilikataa. Kwa hiyo ikabidi tutafute njia nyingine, akaiweka kwenye staili ya nini? Ya zuku. Lakini mwanzo ilikuja mapenzi hayana mwenyewe, unaweza penda kijana au mzee. Kwa hiyo ilikuwa nini kwenye style ya slow slow kama vile and I will always love you. Kwani mimi nikaona da Barnaba tufanye mpango. Tumtafute Tudi kwanza, tukae naye tuchore ramani. Ndio tukapata ramani ya mapenzi hayana mwenyewe. Vile yani unaona ya zuku ile beat ikawa iko fresh.
Oh, ya kuchangamka fulani. Oh yeah.
Yes.
So kumbe ilikuwa imekaa hivyo.
Yeah.
Ah, hiyo nzuri sana hiyo. Alright, boys and girls, ladies and gentlemen, you already know I got Ruby kwenye show la Kibabe The Playlist. Bado ngoma tatu eh? Ngoma tatu, yes, na mastori kibao. Ili jina la Ruby lilikuja kuja vipi aka? Maana najua wewe ni Helen.
Mimi ni Helen. Jina la Ruby lilikuja kutoka kwenye management niliyokuwa nayo.
No.
Yes. Yeah.
Okay. I like that. So right about now unabonyeza mdundo gani mwingine kwenye show la Kibabe The Playlist na kwa nini?
Nabonyeza namba 3, nyimbo ya Nitarejea ya Diamond. Ya muda muda kidogo, lakini nyimbo ambayo bado kwenye moyo wangu inabamba sana. Na naipenda kwa sababu ya story yake ilivyo ndani. Tuje kwanza kwenye lyrics. Ni yana maneno mazuri ya watu ambao wanapendana. Tunarudi kule kule, wanapendana hawana hela, lakini wanapendana.
Upendo.
Upendo wa kweli, true love. Na hile ndo inatengeneza story nzuri katika mahusiano ya watu mpaka kufikia kwenye ndoa. Usimuone mtu anafika kwenye ndoa anaoa analia, ni kwa sababu ya alikotoka na bado mwanamke amekuwa naye katika kila hali, unaona. Na hayo, hiyo ndo ndoa nzuri, kwa sababu huwezi kukurupuka tu kisa mtu ana hela basi ni yani oe ana hela ni oe, haiendi hivyo, utakuja kujuta. Kwa hiyo hii nyimbo ya Nitarejea kwa kweli ni nyimbo kali sana kwenye moyo wangu, naipenda, inafundisha mapenzi ya kweli. Video iko vizuri mpaka kesho naielewa. Diamond nampenda, anafanya muziki mzuri. Yeah.
Tambwe.
Hey, oh, back again kwenye show la Kibabe The Playlist, I got Ruby. Bado ngoma mbili za mwisho na mastori ya mwisho mwisho. Yes, you already know me, the baddest boy, hold it down mpaka 8 kamili mchana. Straight out of Beach, Dar es Salaam, you already know. Ruby, kwa msanii kwako wewe mafanikio yana maana gani?
Mafanikio yana maana gani?
Ukisikia yani like kwako wewe mtu kuwa successful kwamba huyu msanii amefanikiwa, na vitu gani ambavyo unaona mpaka unasema sasa kweli nimefanikiwa?
Ni matunda ya kazi ya vitu anavyovifanya. Kwa sababu unafanya kitu ili ufanikiwe kupata kitu. Of course. Kwa hiyo mimi according na anavyovifanya msanii huyo ndio nitakavyoona kweli. Mtu kama ukimwongelea mtu kama let's say mtu kama Diamond. Hapa tuseme mbali mtu kama Diamond. Mimi leo hii nikisema Diamond ana mafanikio, yes, nasema ana mafanikio kwa sababu anafanya kazi kwa juhudi. Kwa hiyo mafanikio ni matokeo ya yale unayoyapanda ili kuyapata.
Oh yeah?
Yes.
Kulikuwa na story nyingi sana, haukuonekana kwenye video ya Su ya Yamoto Band. What happened?
Gaba Naomi, tusiongelee about the past bwana, mshikaji wangu. Mimi hivyo vitu nishaulizwa sana afu nishajibu sana.
What happened?
Kwa hiyo nafikiri siwezi tena kuviongelea bwana Naomi, kwa sababu ili viweze kupita, kwa sababu siwezi tena kuviongelea Omi.
Mimi sijawahi kuuliza. Mimi sijawahi kuuliza.
Ni vitu ambavyo
Was it true kwamba wewe na Aslay mlikuwa mna date?
hapana, sio kweli. Hatukuwa tuna date, ila tulikuwa tunatengeneza ile story kwa ajili ya kuandaa nyimbo yetu ambayo ilikuwa inafuata, kwa sababu ni nyimbo inayohusu mapenzi, inahusu huyo huyo Aslay ananitongoza.
Ah, ilikuwa ni
So the way ilivyo ile nyimbo ukiongelea.
kwa hiyo ilikuwa ni kiki fulani ya kutengeneza.
Hatuiti kiki, ilikuwa ni introduction ya nyimbo. Nyimbo kabla ya kuja, and then kuna kitu ambacho tulikitanguliza ambacho kinaendana na maudhui ya nyimbo, kinahusiana na mapenzi, kubeba wimbo.
Oh. Kubeba wimbo. Haikuwa Haikuwa kweli.
Haikuwa kweli.
Alright.
Yes.
Right about now unaenda unabonyeza mdundo gani wa kwanza, I mean mwingine tena kwenye the playlist na kwa nini?
Naenda kubonyeza namba 2 ni Ndi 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 ya Lady Jay Dee. Naipenda hiyo nyimbo kwa sababu inaongelea mwanamke ambaye ni fighter, mwanamke ambaye anajiamini, mwanamke ambaye ana imani pia na vile ambavyo anatarajia kuvifanya. Mwanamke ambaye hajaribu ila anafanya. Yes.
Oh yeah. Right about now ni maswali ya bado, yani bado bado, alafu kuna chagua moja, alafu kuna yes no. Tuanze na chagua moja ya. Kati ya mvua na jua unapenda nini?
Napenda mvua.
Kati ya maji na soda, nini ambacho unapenda kunywa sana?
Napenda maji.
Oh yeah. Kati ya mvulana mwenye hela na mvulana mwenye mapenzi ya kweli unampenda yupi?
Mvulana mwenye mapenzi ya kweli.
Kati ya nyama ya kuku na nyama ya ng'ombe unapenda ipi?
Napenda nyama ya kuku.
Alright, twende yes no sasa hivi, au sio? Ndio au hapana? Ni kweli wewe na Aslay mna date?
Hapana.
Ni kweli una beef na Mkubwa Fella?
Hapana.
Umesaini WCB?
Hapana.
Ikitokea unataka kusaini WCB utasign?
I'll think about it.
Ni kweli unajichubua?
Hapana.
Ulishawahi kuvuta bangi?
Hapana.
Ushawahi kunywa pombe?
Yes.
Kufumaniwa?
Hapana.
Alright, twende bado bado right now. Ni producer gani ambaye bado hujafanya naye ngoma unatamani ufanye naye ngoma?
Hapo chacha. Nampenda producer anaitwa Lufa.
Lufa. Alright, ni simu gani ambayo bado hujawahi kuitumia unatamani uitumie?
iPhone 7.
Ni sehemu gani ambayo bado hujawahi kwenda, nchi, mji ambao unatamani uende?
South Africa.
South Africa, Jozi, Joburg, Cape Town kule Durban, aina noma.
Yes. Yeah.
Ruby, hii hapa ndo nina kumaliza ngoma ya mwisho kwenye show la Kibabe The Playlist, tumalizane nayo, alafu ndo tunasepa hivyo.
Nafunga na ngoma inaitwa Amenifanyia Amani ya Paul Clement. Paul Clement ni mshikaji wangu, nimewahi kufanya naye pia nyimbo kipindi nipo kwenye gospel.
Oh yeah.
Hii nyimbo ni ya gospel lakini inani inspire sana kwa sababu ni nyimbo nzuri na maudhui mazuri.
Oh yeah.
Mashabiki wakisikiliza na imani wataipenda.
Alright.
Yes.
Anything unataka kuambia mashabiki sekunde chache?
Nawashukuru sana kwa support yao kubwa. Wanaona wenyewe jinsi ambavyo wamesupport mpaka tulipofika, muziki wetu ulipofikia, ambapo wamenipeleka, wanafahamu. Kwa hiyo waendelee na nguvu hiyo hiyo ambayo wananisupport nayo. Nashukuru sana, nawapenda sana. Tusipende kuongea sana, mwisho wa siku tunakosa tuzo kwa sababu tunatumia muda mwingi kuongea kuliko kufanya vitendo. Tusapotiane kwa sababu mwisho wa siku ni nyumbani kwetu, tunaibika wenyewe. Unaona? Kwa hiyo tusiongee sana, tufanye vitendo.
Alright guys, mimi naitwa Oris Omar Rajab Saleh Tambwe, Baba Rajab. Yes, I'm gonna see you guys next week, au sio? Ilikuwa show poa, ilikuwa fresh. Ruby, thanks for coming through.
Thank you too.